Habari mpenzi mtazamaji wa Upendo TV, karibu kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha mazoezi, na kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi, karibu sana. Mimi naitwa Joan Thomas, ni mhamasishaji lakini pia mshauri katika masuala yote yanayohusiana na mazoezi pamoja na chakula. Na kwa siku ya leo tutafanya mazoezi ya kupunguza uzito haswa kwa watu wenye uzito mkubwa kuanzia kilogramu 90, 100 na kuendelea. Na tena kama urefu wako ni mfupi kabisa, hatari ya uzito huu ni kubwa zaidi. Mama zetu, baba zetu, kama una kitambi au manyama uzembe, haya mazoezi ya siku ya leo yatakufaa zaidi, kwa sababu ni mazoezi rafiki kwa mtu ambaye hajawahi kufanya mazoezi, kwa mtu mwenye uzito mkubwa na yule ambaye anaanza kufanya mazoezi. Lakini ili upate matokeo mazuri zaidi, kuna jambo la ziada unalotakiwa kulifanya. Nitaambia jambo hili baada ya kumaliza mazoezi. Hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho na uyafurahie mazoezi. Na mazoezi ya leo unaweza ukayafanya sehemu yoyote, haihitajiki matumizi ya kifaa wala kwenda gym. Zoezi la kwanza ni knee to hand tap. Ni makosa mikono kufuata magoti wakati wa kufanya zoezi hili, na hakikisha mikono inabaki sehemu moja wakati unanyanyua goti kuifuata. Na kwa kwanza inaweza ikakuia vigumu kidogo magoti kufikia mikono. Usijali, nyanyua mpaka pale utakapohisi ni mwisho wako. Fanya hivi kwa sekunde 45 pasipo kupumzika. Ukijihisi mwepesi, unaweza kulifanya zoezi hili kwa haraka kidogo. Zoezi linalofuatia, anza kwa kuweka mikono yako kifuani, kisha nyanyua mguu mmoja baada ya mwingine. Fanya hivi kwa muda wa sekunde 45 na utahisi mapigo yako ya moyo yakiongezeka. Usijali, hivyo ndivyo zoezi linavyofanya kazi. Na kama utaweza kunyanyua miguu kama mimi, ondoa shaka, fanya kama hivi. Anza taratibu, utakapojihisi mwepesi ongeza spidi. Hili ni zoezi zuri sana la tumbo la chini pamoja na miguu. Jitahidi umalize sekunde 45. Standing side up twist. Hili ni zoezi lingine ambalo linalenga sana tumbo la pembeni. Anza kwa kusimama wima, kisha nyanyua mguu wako wa kulia ukiwa umeukunja na ukutanishe na kiwiko cha mkono wa kulia. Hakikisha unahisi maumivu katika tumbo lako la pembeni na uhesabu mpaka 20 kwa kila upande. Utahisi kuchoka na jasho litaanza kukutoka. Furahia maumivu, kwa maana hii ni hatua mojawapo katika kupunguza uzito. High plank. Wow! Anza kwa kupiga magoti, inama mikono ikiwa inasapoti mwili wa juu na unyoshe miguu yako kwa kukanyagia vidole tu. Usibinuke wala kuinama wakati wa kulifanya hili zoezi, maana hili ndilo kosa kubwa wanalolifanya watu wanaanza kujifunza mazoezi. Na hakikisha mgongo wako umenyoka. Kaa katika pozi hili kwa sekunde 30 hadi dakika 1.
Tumbo lako unatakiwa umelikaza. Hongera, tumemaliza mazoezi kwa siku ya leo. Lakini kama kwa bahati mbaya umewasha TV yako sasa hivi, usijali. Ingia YouTube, tafuta Joan Fitness TV, utakuta haya mazoezi pamoja na mengine mengi, ikiwemo vyakula vitakavyokusaidia kupunguza uzito kwa haraka. Na usiache kusubscribe ili uendelee kupata taarifa kila mara Joan Fitness TV wawekapo video mpya. Na jambo la msingi la kuzingatia ili uweze kupunguza uzito kiafya ni ulaji sahihi wa vyakula kulingana na uzito wako na urefu ulionao. Idadi ya nishati lishe unazotakiwa kula kwa siku zisizidi zile ambazo unazitoa. Hii kidogo inahitajika ufahamu kila chakula na nishati lishe yake, lakini kama ufahamu usijali, ni rahisi sana. Unaweza kuungana na Joan Fitness Program kwa ajili ya kupunguza uzito ambao watakupa sapoti mpaka pale utakapofikia lengo lako. Na kuungana nao unatakiwa kwanza utume urefu ulionao pamoja na uzito wako. Ukishatuma unalipia hiyo program, then ndani ya masaa 2 unatumia program yako, na kuanzia hapo unaweza kuanza safari yako ya kupunguza uzito huku ukiwa na sapoti ya kutosha. Okay guys, kwaherini na tuonane video ijayo.